Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa mtazamaji wetu wa BeaTV kwa ajili ya kupeana zile habari ambazo, kwa ajili ya kupeana zile taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa kabisa ni kuhusu timu ya KenGold ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC Premier League ambayo tunaenda kuizungumzia leo, ambayo imeweza kuweka rekodi kubwa kabisa kwenye soka la Tanzania kwa kuwasajili wachezaji, jumla ya wachezaji 22 kwenye dirisha dogo la usajili, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye soka la Tanzania, kitu ambacho hakijawahi kuonekana kwenye soka la Tanzania. KenGold ambao mpaka hivi sasa wanaburuza mkia kwenye msimamo wa NBC Premier League, hivyo wameamua sasa kuja kivingine kuhakikisha wasishuke daraja kwenye dirisha hili kwenye msimu wa 2024-25, ambapo kama tunavyoona kwamba timu hii imepanda msimu huu wa dirisha dogo la kwenye umepanda msimu huu 2024-25, imeweza kuwasajili wachezaji mbalimbali. Sasa vigogo KenGold wameamua kukata unyonge na kusajili wachezaji wa maana ili waweze kupindua meza kibabe na kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Hii hapa orodha ya wachezaji ambao waliosajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Jumla ya wachezaji kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni wachezaji 22 ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Obrey Chola Chirwa, mchezaji wa zamani wa Young Africans, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia Kevin Patrick Yondan Kisiki, beki Kisiki au beki wa mwisho wa zamani wa Young Africans, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hakika KenGold wameamua kweli kweli, hakika KenGold wameamua kuvunja ule ukimya wa dirisha, wa msimu wa kwanza wa dirisha dogo la kwenye mzunguko wa kwanza wa dirisha dogo la usajili ambao wanaburuza mkia kweli kweli wakiwa na jumla ya pointi 7 kwenye msimamo wa NBC Premier League. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye alisajiliwa akiwa wa kwanza kwenye kikosi cha KenGold kuna Bernard Morrison, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu kama vile Young Africans, Simba Sport Club, lakini pia tena akarudi Young Africans. Amesajiliwa kama mchezaji huru na kwenda kwenye kikosi cha KenGold. Lakini pia Bernard Morrison huyo ambaye amesaini mkataba wa miezi 6 akitumikia na kikosi cha KenGold ambacho kinapambana kwelikweli kuhakikisha kisishuke katika msimu huu wa dirisha dogo katika msimu wa 2024 na 25. Mchezaji mwingine ni Obrey Chola Chirwa ambaye naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia Eric Kabamba naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Frederick Karubunga kutokea Vipers United naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kevin Patrick Yonda, ni mchezaji wa zamani wa vilabu kama vile Simba lakini pia Young Africans, naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo hili la usajili. Mchezaji mwingine ni Zawadi Mauya, mchezaji wa zamani kabisa wa Young Africans, naye amesajiliwa katika kikosi hicho cha KenGold wanachunya kutoka Mbeya. Lakini pia mchezaji mwingine wa saba ni Emmanuel Asante kutoka Namungo, naye ameweza kusajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Mubashidi Seadu kutoka Ghana, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Chunya kutoka Mbeya. Lakini pia mchezaji mwingine ni Kiara Raso kutoka Zambia, naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia Ernest Kovie kutoka Ghana, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na mwingine ni Thompson Unachi kutoka Nigeria, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mohamed Yusuf kutoka Dodoma Jiji, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Matias Juviani naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Nasri Bofu naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia Abdullahi naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Maulid Mbegu naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Sere Bwenzi, mchezaji wa 17, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Mchezaji wa 18 ni Joseph Abokenge, naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Ahmed Chambera.
naye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine wa 20 ni Sadara Lipangile, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Mm.
Lakini pia mchezaji mwingine ni Sadere Komanje, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na mchezaji wa mwisho kabisa ni Rogers Gabriel, naye amesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hiyo ni orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili ili waje kuongeza nguvu kubwa kabisa kwenye kikosi cha KenGold kuhakikisha wasishuke daraja kutokana na timu hiyo imepanda msimu wa 2024-25. Hivyo imeamua sasa kuongeza nguvu, kuongeza wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, kuongeza nguvu, kuongeza wachezaji ambao wana kiwango bora kweli kweli, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi chao cha Chunya ambacho kinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Luis Jose Miquissone, Bernard Morrison na wachezaji wengine 22 ambao wanakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha wanachunya kutoka Mbeya. Of course wamesajili wachezaji ambao ni wazuri, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, wana experience kubwa kwenye michuano. Ukiangalia Obrey Chola Chirwa amepitia Young Africans, lakini pia Kelvin Yondani anaielewa vizuri pressure au anaelewa vizuri NBC Premier League. Hivyo wameamua sasa kuvunja wachezaji wote ambao walikuwa nao kwenye msimu wa kwanza na kuongeza nguvu katika kikosi hicho. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini uweze kujiunga nasi.